Karibu tena kwenye series ya Renewed Mindset. Naitwa Apostle Johannes John. Tunaenda kupata hekima za mambo ya mbinguni, mambo ya duniani, lakini pia na namna ya kuweza kuishi na watu kwa ushindi na kuwa tayari kuwa nyota duniani. Sasa leo tunataka tujifunze juu ya topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia mafanikio makubwa unayoyataka na unayoyatafuta yamejificha kwenye haya mambo sita. Ni mtu ambaye unahitaji mafanikio makubwa, ni mtu ambaye umechoka kuishi maisha ya kawaida, ni mtu ambaye safari ya maisha yako na wewe unatamani uwe kama watu wengine ambao wamefanikiwa sana. Labda kuna watu ambao ni role model kwenye maisha yako, ni wasanii wakubwa, waimbaji wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wafanyakazi wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, au ni wanasiasa wakubwa, na wewe unahitaji siku moja uingie kwenye field ya watu waliofanikiwa sana duniani. Sasa leo nataka nikupe siri ya mafanikio ambayo yawezekana umefichwa na watumishi wengi, umefichwa na wazazi wako, lakini pia na watu wengine ambao unawajua na wamefanikiwa sana. Kitu cha kwanza au siri ya kwanza ya mafanikio makubwa unayoyatafuta hapa duniani yamejificha kwenye hofu yako kwa Mungu. Unapokuwa na hofu na Mungu au unapokuwa na hofu kwa Mungu, ina maana utakuwa mtii. Kumbuka maandiko yanasema kwamba siku zote kiburi hutangulia anguko, lakini unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Ili uweze kuinuliwa, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, kukubalika, kufika mbali na kuwa mtu mkuu, lazima uwe na hofu na Mungu. Ukiwa na hofu na Mungu unafanya mambo gani? Cha kwanza, unapenda kusoma neno lake, yani Biblia. Cha pili, unatafuta kuishi maisha bila dhambi. Lakini cha tatu, unakuwa ni mtu ambaye unachukia hali yoyote isiyofaa, lakini utakuwa ni mtu ambaye humogopi adui, humogopi shetani, huogopi wale watu wanaolenga kukuangamiza, bali unakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa hekima na maarifa, lakini huku ukijishusha mbele ya Mungu. Watu wengi duniani kwa nini hawafiki mbali, hawafanikiwi, hawawi nyota, hawawi watu wakuu? Ni kwa sababu wana muda wao mwingi wa kujiinua badala ya kumuinua Mungu. Wana muda wao mwingi wa kujisifia wao badala ya kumsifia Mungu. Wana muda wao mwingi wa kuishi maisha yasiyo na thamani, na wakati thamani ipo. Lakini kitu cha pili, ili uweze kufanikiwa sana duniani lazima uwe na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni nini? Na maana gani? Nidhamu ni hali ya kujicondition kulingana na hali kama unataka kupata matokeo fulani. Mfano, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kuamka mapema, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kuwa na tabia ya kutogairisha mambo, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kuweka akiba, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kuacha starehe na pombe na sigara na vitu vinavyopoteza pesa yako, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kuacha tabia ya starehe na kupenda zinaa, unaweza uwe na nidhamu binafsi ya kujua ni nini ufanye muda gani ili upate matokeo makubwa. Lakini kitu cha tatu, lazima ujitume bila kuchoka na bila kukata tamaa. Watu wengi duniani ambao wamechoka, wamekata tamaa, wamekosa mwelekeo, leo wamekuwa watu wa kawaida duniani. Ni wale watu ambao wanachoka mapema, wanakata tamaa mapema. Kumbuka watu unaowaona leo wamefanikiwa sana, kuna kipindi walikata tamaa, kuna kipindi walisema kwa nini haya yananitokea? Why me? Kwa nini vitu, changamoto, vikwazo hivi vinanitokea? Kwa hiyo na wewe unapopitia kipindi hichi kigumu, unapopitia kipindi ambacho mambo hayaendi, mambo hayatembei, kila kitu kinaharibika, hasara zinakuandama, watu wanakuchukia, vita inakuwa kubwa, ni kipindi ambacho lazima ujue kwamba mafanikio yanakaribia pale usipokata tamaa. Kikubwa zaidi ni kuzidi kumwamini Mungu, kuzidi kuomba Mungu na kuzidi kutojitenga na Mungu, kwa sababu watu wengi wanapofika ile hatua mbaya wanaacha kuomba, wanaacha kufunga, wanaacha kukesha, wanaacha kusali, wanaacha kumtegemea Mungu. Sasa kipindi hicho cha kuacha kumtegemea Mungu ndio kipindi cha uharibifu zaidi. Lakini Kitu cha nne ni kujitia moyo pale unapoelekea kukata tamaa. Daudi alijitia moyo, na pia kwenye kitabu cha Zaburi kinatuambia kwamba tujitie moyo. Watu wengi huwa tunategemea watu watutie moyo, watu watushawishi, watu watupe nguvu ya kuanza upya. Lakini wewe ndani yako unasikia sauti gani? Ndani yako una kiu ya nini? Ndani yako unataka kuwa nani? Kufanya nini hapa duniani? Kumbuka hapa duniani unaweza kuwa nyota. Kumbuka hapa duniani unaweza kufanikiwa sana. Kumbuka hapa duniani usipokata tamaa unaweza kuwa mtumishi mkubwa sana, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa sana, unaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikwambie, anza kujitia moyo, kwa sababu safari ya maisha yako bila kutimiza ndoto yako, bila kutimiza kusudi yako, baadaye utajuta. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Myles Munroe aliwahi kuandika kitabu, anasema hivi kwamba sehemu kubwa ambapo kuna utajiri mkubwa ni makaburini, ambapo watu wengi wamezikwa na vipawa vyao, watu wengi wamezikwa na karama zao, watu wengi wamezikwa na zawadi kutoka kwa Mungu. Leo wanajuta. Kuna watu leo wanajuta kwa sababu wamechelewa kuanza kutimiza kusudi zao. Nataka nikuulize, wewe unaanza lini, muda gani na saa ngapi? Kwa nini usianze sasa hivi, dakika hii? Kwa sababu unapozidi kuchelewa, unapozidi kujivuta, unapozidi kugairisha mambo, ndipo unazidi kuchelewa kutimiza lile kusudi lako, rafiki yangu. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kutafuta maarifa sahihi na ujuzi bila kuchoka toka kwa waliokutangulia. Sisemi kwamba wakopi kila kitu walichokifanya, lakini unaweza kupata ufahamu, maarifa, busara kutoka kwa watu ambao wamekutangulia. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema kwamba tembea na wenye hekima upate hekima. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya ni kuijua vizuri elimu ya fedha, lakini pia kuitawala. Mafanikio si fedha tu, lakini fedha ina umuhimu mkubwa kwenye maisha yako. Maana maandiko yanasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo unapoanza kujua elimu nzuri ya fedha, namna ya kuweka akiba, namna ya kuzalisha, namna ya kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, namna ya kuwekeza sahihi, namna ya kujua namna ya kucontrol masuala ya taxi, lakini pia na management, ina maana utaweza kuwa mtu mkuu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 28, I mean 1:28 mpaka 20, 26 mpaka 28, tunaona Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili atawale, amiliki, azalishe, aendeshe vitu na aweze kutawala na kumiliki. Sasa unapokosa elimu ya management, ina maana unapoteza kile kipawa na nguvu ya kumiliki na kuwa mtu mkuu. Kumbuka, ili ufanikiwe, ili miradi yako ifanikiwe, ili maono yako yatimie, unahitaji fedha, unahitaji utajiri, unahitaji mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya kifedha pia ni aina ya mafanikio ambayo yataweza kukufikisha mbali kwenye safari ya kutimiza kusudi lako. Lakini kitu cha saba ni kuishi bila majuto yoyote duniani. Safari ya maisha watu wengi leo wanajuta kwa sababu ya mambo waliowahi kufanya, dhambi walizowahi kufanya, maisha waliowahi kupitia, vitu ambavyo waliwahi kufeli au kufanikiwa. Sasa maisha yako, majuto hayaongezi, yanapunguza. Majuto hayaleti amani, yanaleta hasara. Majuto hayakufanyi uwe mtu mkuu, bali yanakupunguza na kukukatisha tamaa. Watu wengi duniani kwa sababu kuna watu waliwakataa. Watu wengi duniani kwa sababu waliwahi kupata hasara. Watu wengi duniani kwa sababu waliwahi kukataliwa na mabosi zao, waliwahi kuchukiwa na watu fulani fulani, wale authority figures. Leo wanaishi maisha ya majuto. Nataka nikuulize wewe, maisha ya majuto yataondoka lini kwenye maisha yako? Kumbuka, ujifunze kuanza upya. Maisha yako yanahitaji kurejelewa tena. Unapokata tamaa unakosa ubunifu. Unapokata tamaa unachoka kufanya mambo mengine makubwa. Unapokata tamaa unasema kwamba wewe umechoka kujaribu. Mtu yeyote anayechoka kujaribu, anayechoka kujituma, anayechoka kupambana, anayechoka kupiga hatua, ina maana moja kwa moja kuna possibility ya kuja kukosa fursa Na mambo makubwa duniani. Leo badilika rafiki yangu, leo amua kuinuka tena, leo amua kusema kwamba nimechoka kuishi maisha ya kimaskini, nimechoka kuishi maisha bila mafanikio. Leo nataka ning'ae, niwe nyota na nifanikiwe. Kumbuka tuna mafunzo ya kuweza kukubadilisha, tuna vitabu, tuna calls online, tuna mambo mengi, package kubwa zitakazoweza kukusaidia. We love you, God bless you, be a shining star in Jesus mighty name. Shalom.